Mchezo wa raundi ya 22 kwa Polisi Tanzania, lakini pia ni raundi ya 22 kwa upande wa Kagera Sugar. Ni mchezo wa kuwania alama tatu muhimu kutoka pande zote mbili. Karibu sana katika ardhi yenye mlima mkubwa barani Afrika, ardhi yenye mlima wa Kilimanjaro. Nafasi salama sana ukilinganisha na jinsi msimamo unavyosomeka. Polisi Tanzania namna ambavyo ameanza leo hii, Mwinyi Zahera Papa katika lango yupo na Christopher Nyamkanda, lakini katika safu ya ulinzi Daudi Mbweni na Mohamed Manga wako pale. Katika safu ya ushambuliaji Ibrahima Ilika na David Charles Luhende, mlinzi wa kushoto kutoka upande wa Nankurukumbi. Mecky Maxime namna ambavyo ameanza leo hii, ameanza na Deus Bukenya katika safu ya ulinzi, mlinzi wa Kiganda, lakini pia yuko na Stefan Dua, mlinzi kutoka Ghana. Papa Mwinyi Zahera ndiye kocha mkuu kwa sasa wa Polisi Tanzania. Mecky Maxime, nyota wa zamani wa Taifa Stars, timu ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao na misimu ijayo zaidi. Karibu sana katika uwanja wa Ushirika hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Karibu sana katika mchezo nambari 176. Karibu sana katika ardhi yenye mlima nambari 1 barani Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Karibu sana. Ali Ramadhan mejaza ndani, kwa kwa kichwa, mpira ule unakwenda nje, ni kichwa cha uokovu. Idi Karuta pale Arusha anaondoka na mpira Athumani Rajab, lakini amefanyiwa madhambi na Mwinyi Zahera, anamwambia mwamuzi aonesha kadi ya njano. Na Thabiti Maniamba akamfuata Datius Peter, namna ambavyo alikuwa anasogea Rajabu Athumani, mshambuliaji wa zamani wa Gwambina, hajaridhika hivi na alichokuwa anakipanga, imemiminwa ndani kule, cheza kwa kichwa, mpira na ukamata, ni kama amepelekewa hivi kama zawadi. Na icheza tena Kanduru Hamis, ameachiwa tena ile Kanduru Hamis. Hamis amepeleka tena kwa Hilika, jaribio lake linakamatwa na Ramadhan Chalamanda. Tuna yuko chini mchezaji mmoja wa Kagera Sugar ni Stefan Dua, hapana shaka alitenga Hamisi Kanduru, alimtengea Hamada Hilika kwa mpira. Peter Datius amepeleka mbele zaidi, Daudi Mbweni amekwenda kuruka acrobatic hewa, na tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amefanya madhambi. Thabit Maniamba anaenda kuzungumza naye tu, aliukosa mpira ule akajikuta anampiga. Hii ni foul ambayo David Charles Luhende anapiga mpira unabatiza ule unatolewa tena nje, wa kwenda kurushwa moja kwa moja. Ni jaribio la Mohamed Manga kuhakikisha mpira huu hauwaathiri, ndio maana kawaita Mohamed Manga anaondoka na mrudisha tena, lakini ukiangalia hapa unaona Chalamanda golikipa anapewa mawaidha, angalia hapo, hao wote ni walinzi. Amekaa nao Mwinyi Zahera na anaona kuna vitu haviendi sawa, ndio maana anatoa maelekezo hapo. Hiyo ina maana kubwa sana katika mpira, kwa maana ya picha inakupa nini ambacho Mwinyi Zahera anamaanisha. Na hapa kama Mecky Maxime anamwangalia Mwinyi Zahera, maana yake kuna picha anaipata kwamba Mwinyi Zahera mwenyewe anaona safu yake ya ulinzi kuna makosa yanafanyika. Na miongoni mwa majaribio ambayo yamepelekwa katika lango, na hawa ni mashabiki ambao wapo katika dimba hili, wamevalia jezi mbalimbali, wapo waliovalia jezi za Moshi. Kanduru Hamadi Hilika anapitisha tena kwa Hamisi Kanduru. Kanduru Hamisi anapeleka ndani huku inakataliwa ile, na umekwenda nje moja kwa moja. Ilikuwa nafasi nzuri kutoka kwa Polisi Tanzania, lakini mambo yakaenda mrama, haikwenda vizuri. Datus Peter akakataa mpango ule. Hamisi Kanduru aligongeana vizuri na Hamadi Hilika, lakini Hamisi Kanduru akataka kumzidi maarifa Chalamanda, akafanikiwa kumpitishia mpira pembeni ukapita, lakini Datus Peter kaenda kulizima jaribio. Kona ile imejazwa ndani huku anacheza kwa kichwa, mpira wa kudundisha, lakini umekwenda nje. Mpira umekwenda nje. Ramadhan Chombo Redondo, kiungo maestro, kiungo living legend katika safu ya kiungo ya Polisi Tanzania. Daudi Mbweni unajibiwa tena kwa kichwa, mali iko juu, naweka kwenye mazingira mazuri, Hamada Hilika unakwenda nje. Amekubaliwa kile ambacho alikuwa anakionyesha, kwa maana kwamba mpira ni kona. Hamada Hilika receiving nzuri sana na mguu wake wa kulia ule akaujaza mpira, lakini ukaguswa pale katikati wakati na pembeni. Ukiangalia hapa ni namba kubwa sana ya raia wa kigeni, pengine ni watalii ambao wapo katika uwanja huu wa Ushirika, na ikumbuke kwamba hapa Moshi ama Kilimanjaro kwa ujumla wake kuna mlima nambari 1 barani Afrika kwa urefu. Charles Luhende, Abdallah Seseme, Charles Luhende na kipenga cha mwamuzi Thabiti Maniamba kutoka Ruvuma kimesikika.
Ikizimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, ni mchezo nambari 176. Hakika ushindani ni mkubwa sana kwenye kipindi hiki cha kwanza. Ramadhan Chombo Redondo katika safu ya kiungo ya Polisi Tanzania, kazi kubwa ameifanya, na wengine wana Nkurukumbi wakiwa wanarudi nje kwa ajili ya kupata mawaidha. Wakati huo wanaonekana hapa mashabiki wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuona namna gani wanazipa sapoti timu hizi mbili. Ni dakika 45 za kipindi cha pili, Polisi Tanzania dhidi ya Kagera, ikiwa kabumbu tayari imekwisha anza, ikiwa kila yuko chini Ali Ramadhan almaruf Kagawa akifananishwa na kiungo mshambuliaji wa zamani wa Borussia Dortmund. Amejaza tena mpira mrefu mbele, kuna chezo kwa kichwa, mpira unagonga Besela, unakwenda nje. Ulipigwa mpira mrefu na Fred Tangaro, akaucheza mpira ule kwa kichwa ukala Besela na ukenda nje moja kwa moja. John Tamba, kocha msaidizi mrefu ndani huko na Henok Mayala bado katika nafasi. Athumani Rajab ameitenga pembeni kule. Henok Mayala, Mayala Henok amelizima Ramadhan Chalamanda, yuko chini Rajab Athumani, namna ambavyo alikutana Atus Peter, cross kali ndani huku, golikipa mpira unamponyoka ule. Uzuri mpira haukuenda katika lango. Tazama cross ya Datus Peter, akataka kuudhibiti mpira ule. Nuru Hamis, sideway pass kwa Cuthbert Mushi, kapita kwenye half space, jaribu kusogea tena. Kanduru amekwenda chini, mwamuzi anasema fair challenge, hakukuwa na madhambi aliyofanyiwa Hamisi Kanduru, wa zamani wa Mangushi Coastal Union, lakini pia Mbeya Kwanza alikutana na Stephen Dua. Juhudi Philemon anachukua nafasi ya Rajab Athumani. Rajab Athumani amekwenda bench, Juhudi Philemon ameingia na vijana wanaendelea kujifunza. David Charles Luhende off target. Haya, game on. Mayala amepoteza mpira, imetambalizwa mali ile. Meshak Abraham Mwamita, Meshak nje ya lango. Meshak Abraham kwa eneo lile aliupokea mpira ule, akaangalia kule kwetu Kilwa na Hamisi Kanduru. Lakini wakati huo mashabiki waendelea kuhanikiza kwa nguvu zote. Hao ni mashabiki wa Polisi Tanzania. Mohamed Manga, mpira mrefu mbele kule, golikipa ameruka juu, lakini pia Henok Mayala ameruka juu, lakini yuko chini Chalamanda Ramadhan akiashiria kupata maumivu, akiashiria kupata maumivu. Aliruka juu na Henok Mayala, na ukiangalia pale ni kiwiko kile cha mkono, mshambuliaji kutoka DRC. Haya ni miongoni mwa matukio ya uwanjani. Tobo la pili hili, lile la kwanza, hili la pili, hili ni Henok Mayala, mtu akaveshwa dari fantastic kweli kutoka kwa Fred Tangalo, lakini hapa mtu akadanganywa toto, kenda mbele akateseka, kageuka nyuma Yusuf, lakini ilikuwa tayari aondolewa. Mhilu, Yusuf Mhilu ndani huku, inaondosha tena mali ile katika nafasi. Yusuf Dunia anapiga na kataliwa ndani ya box mule, mwamuzi anasema ni fair challenge, hakukuwa na madhambi. Hamis Kanduru miongoni mwa nafasi ambazo walizitengeneza Yusuf Dunia, jaribio lake lile, mambo yakawa tofauti. Na ni miongoni mwa wachezaji wa muda mrefu, kabla hajaja Tanzania alicheza kabumbu kwa muda mrefu sana kwao Uganda, lakini ndio hivyo tena, akichukua nafasi ya Meshak Abraham Mwamita ya Mohamed Manga. Atafanya nini? Hamis Chiza Diego, Yusuf Mhilu anamimina ndani huko, lakini anakwenda nje, umekwenda nje jaribio lake Yusuf Valentine Mhilu, nyota wa zamani wa Young Africans, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba. Mwijage Eric anakamata golikipa Christopher Nyakanda. Kipenga kimesikika, Tarik Simba anaijaza ndani kule, kona ile inachezwa tena kwa kichwa katika nafasi, inapita, imekwenda nje, imekwenda nje. Na dakika 90 za mchezo zimemalizika. Ni NBC Premier League mzunguko wa raundi ya 22, Polisi Tanzania 0 Kagera Sugar 0. Wanankurukumbi Ramadhan Chalamanda amechoka, na hapa ni uwanja wa Ushirika mpaka wakati mwingine.